Karibu katika matangazo ya asubuhi ya idhaa ya Kiswahili.
Baghdad. Ndege moja ya Marekani ya KC-135 ya kujaza mafuta angani yaanguka nchini Iraq. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema kampeni ya pamoja na Marekani inaendelea kuzikandamiza Irani na Hezbollah. Na Marekani yatoa idhini ya muda mfupi ya uuzaji wa mafuta ya Urusi yaliyoko baharini. Habari kamili. Baghdad. Ndege moja ya Marekani ya KC-135 ya kujaza mafuta angani imeanguka magharibi mwa Iraq huku ndege ya pili iliyohusika katika tukio hilo ikitua salama. Taarifa ya kamandi kuu ya jeshi la Marekani kanda ya Mashariki ya Kati, CENTCOM, imesema kuanguka kwa ndege hiyo hakujasababishwa na shambulio la adui. Hata hivyo, muungano wa makundi ya wanamgambo yanayoungwa mkono na Iran umedai kuidungua ndege hiyo. KC-135 ni ndege ya nne ya kijeshi ya Marekani kuanguka tangu vita hivyo vizuke baada ya ndege tatu za F-15 kuangushwa kwa bahati mbaya huko Kuwait. Tangu Marekani na Israel zilipoanza kufanya mashambulizi dhidi ya Irani tarehe 28 Februari, wanajeshi saba wa Marekani wameuawa. Na taarifa za hivi punde zinasema kuwa askari mmoja wa Ufaransa ameuawa katika shambulio la droni mjini Erbil katika eneo la Kurdistan linalojiendesha kwa utawala wa ndani nchini Iraq. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kampeni ya pamoja ya Marekani na Israel inaendelea kuiponda Irani na kundi la wanamgambo la Hezbollah la nchini Lebanon. Akizungumza kwa njia ya televisheni, Netanyahu alisema vita dhidi ya Iran vinalenga kuweka mazingira kwa raia wa Irani ya kuuangusha utawala wao pamoja na kudhoofisha programu zake za nyuklia na makombora. Netanyahu alisema kwamba anataka kutumia mzozo huo kuondoa madarakani utawala wa viongozi wa kidini mjini Teheran. Aidha, pia ametuma ujumbe binafsi kwa kiongozi mpya wa Iran akisema kuwa wamemwondoa mtawala wa zamani na mtawala mpya aliyemtaja kuwa kibaraka wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ameshindwa kujitokeza hadharani. Wakati huo huo, Hezbollah imedai kufanya mashambulizi kadhaa dhidi ya Israel ikiwemo karibu na mji wa Kasaria kuliko makazi binafsi ya Netanyahu. Washington. Marekani imeruhusu kwa muda uuzaji wa mafuta ya Urusi yaliyoko baharini baada ya bei za nishati kupanda kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Irani ambayo yamelitumbukiza eneo la Mashariki ya Kati vitani. Hatua hiyo inamaanisha kulegeza kwa muda vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi, nchi ambayo imelengwa kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Wizara ya fedha ya Marekani imetoa tangazo hilo jana ikiidhinisha usafirishaji na uuzaji wa mafuta ghafi ya Urusi na bidhaa nyingine za petroli zilizokuwa baharini. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alisema idhini hiyo mpya inalenga kuongeza uwiano wa kimataifa wa upatikanaji mafuta yaliyopo, lakini akisisitiza kuwa hizo ni hatua za muda mfupi. Vita vya Irani vimevuruga sekta ya nishati na usafirishaji duniani na kusimamisha shughuli katika mlango bahari wa Hormuz. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Geneva. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Volker Turk ameelezea kushtushwa na taarifa kwamba zaidi ya raia 200 wameuawa katika mashambulizi ya droni nchini Sudani tangu Machi 4. Turk alisema katika eneo la Kordofan Magharibi raia wasiopungua 152 wameripotiwa kuuawa na mashambulizi ya droni ya majeshi ya serikali ya Sudani SAF, wakiwemo watu 50 waliouawa sokoni na hospitali baada ya shambulizi la Machi 4 katika mji wa Muglad. Mashambulizi mengine mawili tofauti katika masoko yanayodhibitiwa na wanamgambo wa RSF huko Abzabad na Wadbanda tarehe 7 Machi yalisababisha vifo vya raia 40. Na hatimaye ni Cucuta, Colombia. Ziara ya kwanza ya kigeni ya kiongozi wa mpito wa Venezuela anayeungwa mkono na Marekani Delcy Rodriguez imeahirishwa ghafla saa chache kabla ya kuwasili Colombia. Rodriguez alitarajiwa kusafiri hadi mji wa mpakani wa Cucuta kwa ajili ya mkutano wa kilele leo Ijumaa na rais wa Colombia Gustavo Petro. Haikufahamika mara moja ni kwa nini safari hiyo imefutwa, Ingawa chanzo kimoja upande wa Colombia kimeelezea kuwepo kwa ripoti za kitisho cha usalama bila kufafanua ikiwa ni upande wa Venezuela au Colombia. Eneo linalozunguka Cucuta lina makundi mengi ya waasi wa mrengo wa kushoto yanayojihusisha na usafirishaji wa dawa za kulevya ambayo Colombia imekuwa ikiishtumu Venezuela kwa kuyafadhili kwa muda mrefu. Mwisho wa habari za ulimwengu, moja kwa moja kutoka DW.
Jana kwa mara ya kwanza kiongozi wa juu zaidi wa Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei alitoa mwelekeo wake kuhusu namna jamhuri hiyo ya Kiislamu itakavyoendelea na vita hivi. Miongoni mwa aliyoyasisitiza ni kuutaka umma wa Iran usimame imara kuitetea nchi hiyo, huku akizidi kuyaonya mataifa ya Ghuba ambayo yana maslahi na Marekani. Silvia Mwehozi amefuatilia hali ilivyo hadi wakati huu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ndege ya Marekani ya KC-135 ya kuongeza mafuta angani imeanguka magharibi mwa Iraki, huku ndege ya pili iliyohusika katika tukio hilo ikifanikiwa kutua salama. Kwa mujibu wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani kanda ya mashariki ya kati CENTCOM, kuanguka kwa ndege hiyo hakujasababishwa na shambulio la adui, ingawa jeshi la Irani limedai katika taarifa yake kwamba kundi moja washirika wao nchini Iraq ndio limeidungua ndege hiyo kwa kombora na kuua wafanyakazi wote. KC-135 ni ndege ya nne ya kijeshi ya Marekani kuanguka tangu vita hivyo vizuke baada ya ndege tatu za F-15 kuangushwa kwa bahati mbaya Kuwait. Kwingineko, nchi za Ghuba zimeendelea kubeba mzigo mkubwa wa mashambulizi ya kisasi kutoka Irani, ambapo picha kutoka Bahrain zilionyesha moshi mzito angani baada ya shambulio kwenye maghala ya mafuta, huku wakazi wakielekezwa wakae ndani na kufunga madirisha yao. Ndege za droni pia zimesababisha uharibifu kwa mara nyingine katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait na katikati ya jiji la Dubai, wakati Saudi Arabia ikisema kwamba imezidungua droni zilizokuwa zikielekezwa katika kisima chake cha mafuta cha Sheiba na eneo la majengo ya balozi. Katika hatua nyingine, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa kampeni ya pamoja ya Marekani na Israel inaendelea kuikandamiza Iran na kundi la wanamgambo la Hezbollah. Katika maelezo yake ya kina kuhusu vita, Netanyahu alisema kwamba anataka kutumia mzozo huo kuondoa madarakani utawala wa viongozi wa kidini mjini Teherani. Wakati hayo yakiendelea, Iran imeapa kuwa itaifanya Marekani ijutie kulishambulia taifa hilo la Kiislamu, ikisema kuwa itaendeleza mbinyo katika mlango bahari wa Hormuz, hatua ambayo imesababisha bei za mafuta kupanda kwa kasi. Rais Donald Trump ametoa kauli nyingine akisema vita dhidi ya Irani vinaendelea kwa kasi sana baada ya kiongozi mpya wa Teherani Ayatola Mojtaba Khamenei kuapa kwamba hawatokubali kutishwa katika ujumbe wake wa kwanza kwa umma. Katika hotuba yake ya kwanza iliyorushwa na televisheni ya taifa na kusomwa na mtangazaji, Mojtaba Khamenei alisema kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz kunapaswa kutumiwa kama njia ya kutoa shinikizo zaidi dhidi ya Marekani na Israel. Hata hivyo, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravan alisema kwamba Teherani haina mpango wa kufunga mlango huo, lakini akaongeza kuwa ni haki ya Irani kulinda usalama wa njia hiyo muhimu ya usafirishaji. Iravan alitoa kauli hiyo alipoulizwa kuhusu matamshi ya kiongozi mpya wa juu wa Iran Mojtaba Khamenei kuhusu kufungwa kwa njia hiyo muhimu.
Ripoti yake Silvia Mwehozi kuhusu yanayoendelea katika vita huko Mashariki ya Kati. Na wakati vita hivyo vikiendelea juma hili, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha azimio lililolaani mashambulizi ya Iran dhidi ya majirani zake wa Ghuba, huku likiitaka nchi hiyo isitishe mashambulizi hayo. Hata hivyo, Iran imesikitishwa na uamuzi huo, ikiliita azimio hilo kuwa la uonevu na linaloliweka baraza hilo la Umoja wa Mataifa katika hali ya kutokuaminika. Mwenzangu John Juma amezungumza na Profesa David Monda aliyeko New York, Marekani, na kwanza ametaka kupata mtazamo wake ikiwa azimio hilo litakuwa na tija yoyote katika kusuluhisha mzozo huo.
Sidhani itaweza kwa sababu Iran inategemea vita hivi vienee kote kwenye ukanda nzima wa Mashariki ya Kati, ya kwamba Israel na Marekani zikiendelea kuivamia Iran, madhara yake yatakuwa kwenye ukanda wote na eneo yote ya Mashariki ya Kati, na kwa sababu ya hayo tutaona bei ya pipa za mafuta ghafi zikiendelea kwenda juu zaidi, na kwa sababu hizo sidhani ya kwamba Iran itasitisha uvamizi wake wa mataifa mengine kwenye eneo hiyo ya Mashariki ya Kati.
Kwa hoja ambazo umezitaja, je, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linaweza kurejesha mazungumzo kama njia ya kusuluhisha mzozo huo?
Wanaweza kujaribu, lakini changamoto iliyopo wakati huu ni mbili kwa njia mbili. Upande wa Marekani, tabia au falsafa mpya ya Donald Trump ya America First ni kama inapuuza miundombinu ya Umoja wa Mataifa na haya mashirika ya kimataifa ya kidiplomasia. Cha pili ni kwamba maazimio haya ya Umoja wa Mataifa kwa wakati huu tutaona ya kwamba wengi wa wanadiplomasia waliokuwa wakifanya upatanishi kati ya Marekani na Iran, wapatanishi wa kutoka Iran wengi wamefariki, wameuawa na haya mabomu na mashirika ya ujasusi ya Marekani na ya Israel. Kwa hivyo hakuna yeyote kwa wakati huu kuongea naye. Kwa hivyo mustakabali mzima ni wa kukanganyisha, na nadhani suluhu itatoka pale ambapo pengine Donald Trump ataamua ya kwamba awache kuvamia Iran kwa sababu ya changamoto za kisiasa, za kiuchumi za kutoka hapa Marekani.
Naam, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alilaani mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran punde tu yalipoanzishwa Februari 28, ambapo alirejelea marufuku ya katiba ya Umoja Mataifa juu ya matumizi ya nguvu dhidi ya nchi nyingine. Kwa mtizamo wako, je, unadhani Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linaweza kufanya hivyo na hata kupitisha azimio kama hilo?
Ni vigumu kwa sababu ya jambo moja, kura ya turufu, ya kwamba Marekani itatumia kura yake ya turufu. Nadhani pia Ufaransa na Uingereza huenda zikawa upande wa Marekani kupinga maazimio yoyote. Pia upande mwingine Urusi na Uchina pia zikatumia kura zake za turufu kupiga kalamu maazimio yote ya Baraza ya Usalama kwa wakati huu.
Ni mahojiano hayo kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati ambayo yamefanywa na mwenzangu John Juma. Tukisalia hapo hapo Mashariki ya Kati, wakati vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vikiendelea, mzozo huo unaweza kuathiri usalama wa chakula kutokana na kujitokeza kwa suala la uhaba wa mbolea ambalo bila shaka litaathiri moja kwa moja mavuno ya mazao. Zainab Aziz anatusomea ripoti ya mwandishi wa DW Nick Martin.
Kama ilivyozoeleka, dunia imejikita zaidi kwenye masuala yanayohusiana na athari za nishati kutokana na vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati na kutatizika kwa shughuli katika mlango bahari wa Hormuz kutokana na vita vya Iran. Hata hivyo, makasha ya mbolea yanayosafirishwa kupitia mlango bahari huo hayatiliwi maanani kutokana na mchango wake wa kuilisha dunia na uagizaji wa chakula. Kulingana na taarifa ya kiuchunguzi ya shirika la Bloomberg, wakati kampuni ya nishati ya Qatar Energy iliposimamisha uzalishaji wa mafuta wiki iliyopita baada ya Iran kushambulia kitalu cha Ras Laffan ambacho ni kitovu kikubwa zaidi cha kuzalisha mafuta ghafi na mbolea duniani, uzalishaji wa maelfu ya tani za mbolea muhimu pia ulisimamishwa. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linalosaidia mataifa yanayoendelea kuingia kwenye uchumi wa dunia, takriban tani milioni 1.33 za mbolea husafirishwa nje kupitia mlango bahari wa Hormuz kila mwezi. Kwa hivyo kufungwa kwa siku 30 kwa njia ya lango hilo kunaweza kuwa sababu ya kutosha kuleta uhaba wa chakula duniani na hatari ya kutopatikana mavuno ya mazao yanayotegemea mbolea ya nitrojeni kama vile mahindi, ngano na mchele.